Tukiangua nanga na alimu wetu wa leo ambaye tumewaidia. Kwa kifupi, maneno yake ni mengi kama gisi al-Imamu Dhahabi aliposema, akasema huyu imamu huyu sira yake naomba kitabu kizima, na ndivyo gisi alivyosema Imamu Subki. Leo tuko na nani mezani? Al-Imamu Nawawi. Nani asiyemjua Imamu Nawawi miongoni mwetu? Kila mtu anamjua, inatosha tu. Kila mtu ushahifadhi 40 Nawawiyya, 40 Nawawi ushahifadhi. Iko na kitabu Riyadhu Salihin. Nani hajui kitabu Riyadhu Salihin? Kama haujui mwandishi wake ni Imamu Nawawi. Kitabu ambacho kimepata kabuli mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen anasema mpaka hakuna msikiti isipokuwa utakipata kitabu cha Imamu Nawawi Riyadhu Salihin. Bali mashekhe wote au washekhe wengi ni lazima wakidarasisha hicho kitabu, wakifasiri. Sijajaliwa mimi kukifasiri kitabu hicho katika darasa zetu, lakini insha Allah Allah tuwafikishe. Lakini wakina Imamu Ibn Uthaymeen wako na sharh ya Riyadhu Salihin, sharh ya Ibn Uthaymeen ya Riyadhu Salihin, wallahi usikose kwenye maktaba yako. Nasikitika mpaka leo sina nayo, ni kweli nimeipata, sijui imeendaga wapi, lakini hivi nafanya juhudi na wanafunzi wako mamlaka niipate. Ni sharh ajib. Hichi kitabu kidogo niko nacho hapa cheupe hapo unakiona, ni ufupi resume mulakhas wa kile kitabu chote. Ni kitabu cha maajabu Sheikh, kimepata kabuli mpaka Ibn Uthaymeen anasema na mimi naomba dua niwe na kitabu kitapata kabuli kama hichi cha Imam Nawawi. Hakuna msikiti isipokuwa utasikia pako Riyadhu Salihin, mingi sana misikiti mingi. Hii yote ni dalili ya kabuli. Mpaka Sheikh Ibn Uthaymeen anasema kwa kweli haiwezekani kabuli ambayo amepata huyu imam au ni mtu wa bid'a, haiwezekani au ni mtu wa bid'a. Imamu Nawawi ni katika watu ambao wamekataa Allah kuwa kwake na macho, bali alikataa Allah kuwa mbinguni, anakataa Allah haiko mbinguni. Sasa ukitaka ukiona ile kule kuthubutu mtu akiteleza kwenye akida acha kwa mtu wa bid'a, italazimika umuite na Imamu Nawawi ni mtu wa bid'a. Hii hadithi yetu siko kwenye Sahihi Muslim na Imamu Nawawi samesharehesha Sahihi Muslim. Sikia jinsi anavyosema katika hii hadithi, inna Allah tabaraka taala laysa bi'awar illa anna al-masiha dajjal a'war aini al-yumna. Allah si chongwe, lakini Masihi Dajjal ndiyo chongwe wa jicho la kulia. Imam Nawawi anasema maanahu anna Allah ta'ala munazzahun an simati al-hadath wa an jami'i an-naqais. Hii hadithi maana yake Allah tabaraka taala amelindwa, Allah ameepukika, afwan, Allah ameepukika na sifa za kujitokeza. Allah ameepukika na sifa za kujitokeza na sifa za upungufu. Imamu Nawawi anaashiria kwamba macho ni sifa ya kujitokeza. Kisha sehemu nyingine Imamu Nawawi akasema rahmatullahi alayhi eti wa kalamuhuma sahih, baada ya kunukuu maneno ya kufasiri macho ya Allah, sawa. Akafika kusema wal auru fi lughati al-aibu, wal auru fi lugha al-aibu wa ainahu ma'ibatani auran. Eti kilugha al-aur ni aib, al-aur kwenye lugha ni aib. Kisha akafanya sema wa ainahu ma'ibatani auran, akafanya sema sifa ya macho ya Masihi Dajjal, macho yake yote mawili yako na aibu. Kwa hiyo anaashiria ile neno lenye Ibn Uthaymeen alikataa, akasema qala ba'd an-nas ma'an a'war ay ma'ib walaysa min Iwari al-ain. Akashiria Ibn Uthaymeen akataa, anasema kwamba kuna watu wanasema kama ni aibu tu Masihi Dajjal, sio kama eti hii hadithi inaonyesha kama Allah yuko na macho. Huyu ni Imam Nawawi. Unamjua lakini Imam Nawawi, msikilize Imam Dhahabi kisa anavyomsifu. Msikilize gisi Imam Dhahabi anamsifu. Imam Dhahabi anasema rahmatullahi alayhi kwenye vitabu yake tofauti, kasema maneno kwenye kitabu chake azim Tadhkiratul Huffaz, eti al-Imamu al-Hafiz al-Awhad, imamu hafidh wa pekee kama sifa Ibn Hazm, al-Qudwa, asali kuigiwa, Sheikhul Islam, shehe wa Uislam. Na amechukua ile laqab ya Sheikh wa Islam, sio kila mtu anaichukua. Alamul awliya, taa la marafiki zake na Mola, wacha Mungu, huu mtaalao. Muhiddin, jina lake anaitwa Muhiddin Abu Zakaria, baba yake na Zakaria. Yahya ibn Sharaf An-Nawawi Al-Hizami Al-Hawrani Al-Shafi'i, alikuwa ni mtu wa Sham katika madhhabu ya Shafi'i. Sahibu taswanif al-mufida, ana vitabu vingi vyenye faida. Amezaliwa mwaka wa 631 akafa mwaka wa 677. Ameishi miaka midogo kweli, miaka 45 tu. Mpaka Imam Dhahabi anasema angeishi zaidi ya miaka angefanya maajabu duniani. Anasema katika juhudi zake huyu imam alifikia kuwa na hatua eti anna Sheikh Muhyiddin dhakara annahu kana yaqra kulla yawm 12 darsan ala mashayikhihi sharhan wa tashihan. Alikuwa kwa kupenda elimu anafata darasa 12 kwa siku moja. Tena hizo darasa 12 sio kama sisi wanafunzi wa kileo unafuata kwenye darasa mara uko na chati, mara uko nasikiliza tu. Yeye alikuwa anafuata darasa, yeye ndio anasomea masheikh. Yuko kwenye darasa, yeye ndio anasomea masheikh. Unaona kama hii tabia jana tumesoma al-adab wal adhkar, mtu akatusomea. Tukasoma pia na kitabu cha fiqh tunasomewa. Ndio gesi darasa za zamani zilikuwa hivyo. Hata hii akida wasitia sisi mwanzo mwanzo walikuwa wanatusomea baadhi ya vijana na baadhi ya wanafunzi wenzetu. Sasa yeye alikuwa anahudhuria darasa 12 akisoma, yeye ndio anasomea masheikh angali mdogo. Na hili ukienda Saudi utaona linawezekana. Darasa 12 zinakuwaga au masheikh gani hao? Bora siku hizi kuna madarasa, nenda Saudi utaona. Saudia kuna darasa baada alfajiri, tena sio moja, darasa nyingi tu baada ya alfajiri pale haram. Ni wewe kuchagua tu penye utaikaa na usingizi usi hauna nao. Baada ya dhuhuri kuna madarasa, baada ya asri kuna madarasa, baada ya magharibi kuna madarasa, baada ya isha kuna madarasa, madarasa ya aqida, madarasa ya hadithi, madarasa ya fiqh, madarasa ya lugha, madarasa tofauti Sheikh. Yaani ukitaka elimu yoyote unaitaka, ukifika pale Jamia Islamia au Makkatul Mukarram, wallahi utakuwa bahari. Ukiwa tu uko na akili yako nzuri na juhudi yako, utatoka uko lughawi, almuhaddith, alfaqih, almuarrikh, kila sifa utakuwa nazo ukiwa tu na juhudi, usingizi ukaweka pembeni, ukaacha kuchati, ukafata madarasa kwa utulivu na unaandika, ukakosekana kabisa katika mitandao. Alikuwa anafuata darasa 12 kwa siku, mpaka anasema Imam Nawawi eti kidogo kwenye nafsi yangu nikabarikiwa. Anasema nikabarikiwa kwenye wakati wangu, wa khatara li an ashtaghila fi tib, nikasema lakini jamani, kwa nini nisingie kwenye elimu ya kidunia bana? Sio hata leo mzazi anamhamasisha mtoto wake kuingia kwenye elimu za kizungu. Mtoto hapo nyuma nyuma kidogo ndio anapenda kusema hivyo. Wewe unaenda kusoma dini, utakuja kuwa mfumo, utaenda kupigania misikiti. Lakini leo masheikh washakuwa nazo bana. Leo masheikh washakuwa nazo. Kila mtu, mtoto wangu ushapata, utafuta na wewe burse, fanya musabaka na wewe. Kwa sababu anajua kama ataokoa familia.
Lakini hapo nyuma nyuma kidogo wazazi walikuwa wanaambia watoto nenda kasome kizungu, achana ya mambo ya dini dini, maana utakuja kwa mfumo, utakuja kupigania misikiti. Hayo mambo yalikuwa tangia zamani. Anaona shuhudia mtu akisoma elimu za kizungu kwenye nchi za maendeleo anakuwa na maisha mazuri, acha nyumbani kwa hivi sasa, lakini kwenye nchi za maendeleo hata huku Ulaya Sheikh, ukisoma elimu yako ya kizungu kamaliza masomo, unakuwa na mshahara wako mzuri, unakuwa na mshahara wako mzuri. Lakini ukikalia kalia masomo ya dini, unakalia kalia madarasa, utakosa hata hela za kusaidia. Imamu naye anasema wa khatara li an ashtaghila fi tib, nikaingiliwa na fikra, kwa nini na mimi nisiingie katika elimu ya udaktari na mimi ni tabibu? Washtaraitu kitaba alqanun ibn Sina, nikanunua kitabu cha kanuni cha Ibn Sina. Faadhlama qalbi, roho yangu ikawa na giza. Wabaqitu ayaman la aqdiru ala ishtighal ay tadris wal mutalaa, nikabaki siku nzima nimepooza, siwezi nikasoma tena. Faafaqtu ala nafsi wa bi'tu alqanun faarana qalbi, nikafika na kuwa macho, bana, hii elimu sio yenye Allah ameniwafikisha. Nikatoka mbio mbio nikarudi katika elimu ya dini. Wallahi sahihi, kuna elimu fulani ukizisoma zinakusababisha unapooza, unakaa unazubaa, unashindwa hata kufanya mambo yengine. Imam Nawawi akagundua kwamba Allah hamtakii kusoma hizo elimu, anamtakia kusoma dini, akajikita kwenye dini. Imamu Dhahabi ameendelea na msema Imamu Nawawi masifa yake makubwa makubwa ambayo tukiyasema hapa utatoka mdomo uko wazi. Lakini hizo maana yake kama kusoma elimu ya kizungu ni makosa, hasa ile elimu ya kizungu ambayo mtu ushasoma dini yako vizuri ukaingia kwenye elimu ya kizungu ukasoma ile falsafa ya kizungu haitakupeleka pabaya. Ama wale vijana ambao hawajasoma dini wanaingia kwenye elimu za kizungu wanafanya vituko, au inakuwa ni makosa kwao. Au wale wazazi ambao wanahamasisha watoto kusoma kizungu tu wasome dini wanakosea. Mtu kabla ya kuingia kwenye kizungu inabidi usome dini. Na bako elimu za kizungu ambazo zinaambatana tu na mambo ya kazi, mathalan umekanike, kushona nguo na vinginevyo, sawa, sio mbaya. Lakini sasa elimu yetu ya nyumbani hivi sasa au ya kizungu sasa imeshaingizwa na sumu. Hautasoma hizi elimu ufike kule mbali, isipokuwa utaingia kwenye falsafa elimu ya maajabu kweli. Inakataa uwepo wake Allah. Baadhi ya wanafunzi wa kizungu munsifuni waadilifu waliofika kule mbele wamenitumiaga mameseji, wanaonyesha ukweli kabisa, haya mambo ni kweli. Sawa ya? Kwa hiyo Imamu An-Nawawi alikuwa ni alim jalil, alikuwa kwenye ibada ni mfano, mpaka watu wanakuambia alikuwaga analala kwenye kiti. Unaona kama kiti changu kwenye maktaba ndio pia alikuwa analala yeye. Akisikia usingizi anasinzia. Akishtuka tu kitabu kiko mikononi mwake, ndio maisha yake yote. Imamu Dhahabi anakuambia alikuwa anafundisha watu na wengine barabarani. Alikuwa na madarasa mengi mpaka wengine wanakosa nafasi ya kusoma, anawafundishia barabarani. Wako wanaenda barabarani anawasomesha, wanasoma kitabu anawafasiria. Unaona hao ulama Sheikh. Bali Imamu Nawawi hakuishia hapo hapo, alikuwa ni mtu anaipa nyongo dunia. Alikuwa anaipa nyongo dunia Sheikh. Wanakuambia alikuwa anakataa kula matunda. Chakula kizuri alikuwa anakataa kula, alikuwa hali maisha yake. Wakamuuliza kwani, akasema matunda na chakula kizuri naogopa kisiniletee usingizi mwingi, nikalala sana, nikajikutana sikusoma elimu. Allahu akbar. Subhanallah. Subhanallah. Mpaka Imam Dhahabi anakuambia pamoja na kuwa alikuwa na ibada nyingi, ni vigumu sana. Tumechukua kwenye darsa la Laftatul Kabid, kama mtu kuwa na ibada nyingi kuna wakati nampotezea elimu, lakini Imam Nawawi alikuwa ni wa maajabu, alikusanya vyote viwili. Eti ma huwa alayhi min almujahada binafsihi wal'amali bidaqaiqi alwara walmuraqabati wa tasfiyati an-nafsi min ash-shawaib wa mahqiha min aghradiha. Pamoja na kuwa alikuwa anapambana na nafsi yake na kuchungana na vile vitu vya uchamungu vya hali ya juu na kufuatilia nafsi yake makosa yake na kukosoa. Kana hafidha lilhadithi wa fununi, alikuwa ni mwana wa hadithi. Ni vigumu sana vitu kukusanyika, uko na ibada nyingi na uko na elimu nyingi. Wa rijalihi, alikuwa anajua na wapokezi. Wa sahihihi wa alilihi, alikuwa anajua hadithi sahihi na mbovu. Ra'san fi ma'rifati almadhhab, ay madhhabi Imam Shafi. Alikuwa ni kichwa kujua madhhabu ya Imam Shafi, ni hoja kuchukua madhhabu ya Imam Shafi. Alikuwa anaipa nyongo dunia katika nguo yake na kilemba chake, alikuwa zidishi. Akataja sifa zake nyingi, lakini tushakataa kusema yote. Tulichotaka tu kusema hapa kwa leo ni hichi alichokisema Imamu Dhahabi kwenye kitabu chake kingine Tarikhul Islam. Anasema qultu wala yahtamil kitabuna akthar mimma dhakarna min sirati hadha sayyid rahmatullahi alayhi. Kitabu chetu ni kidogo, hatuwezi kuzungumza yote ya huyu jamaa. Nafasi pengine akasema huyu jamaa alikuwa anapeleka sifa za Allah kama masalafu salih, wa kana madhhabuhu fi sifati sam'iyya sukut wa imraruha kama jaat. Katika habari za sifa za Allah ambazo zimekuja kwenye kitabu na sunna, alikuwa na nyamanza na kuziacha jinsi Allah alivyosema. Unaona hizi sifa za Allah jinsi Allah alivyosema, biayuni, nayo kwenye macho yetu. Allah yuko na macho, wewe acha hivyo hivyo, sema macho kama jinsi Abdullah Saleh alivyosema. Allah yuko na mikono, wewe sema mikono miwili ya Allah. Usingoje kusema unaona hapa sio mikono ya Allah, unaona hapa ni au usingoje kwenda huko kote, wewe sema mikono ya Allah miwili, macho ya Allah mawili, nenda. Na ndio ilikuwa ni madhhabu ya Imam An-Nawawi. Sikia sasa, hapa ndipo nilikuwa kusudia, wa rubbama ta'awala qalilan fi sharh Muslim rahimahullahu ta'ala, lakini huenda kuna wakati fulani, lakini mchache, alikuwa anazibadilisha kwenye Sahihi Muslim ambayo tumesoma sisi, ile sifa ya ile hadithi ya kwamba Masihi Dajjal ni chongwe. Kuna wakati alikuwa anazibadilisha maskini, lakini kidogo. Sikia Imam Dhahabi, lakini kidogo. Imamu Subki ni mwanafunzi wa Imamu Dhahabi. Alipoona ili neno kwa Imamu Dhahabi alikasirika, kwa sababu na yeye katika madhehebu hizi za Maashaira amekasirika, akasema neno makali sana kwa Imamu Dhahabi, akamtukana mwalimu wake, akakosa adabu pamoja na mwalimu wake. Kama jinsi kina imamu walisema, maimamu wakubwa akasema Imamu Subki alikuwa hana adabu na mwalimu. Na hilo linatokeaga, kuna wakati unapata mtihani, mwanafunzi wako hana adabu na wewe, na mara nyingi kuna wakati inatokeaga kutokana na husda. Wallahu almusta'an, Allah tulinde.